Karibu tena. Ni takriban wiki moja baada ya wauguzi kurejea kazini kufuatia mgomo wa miezi 5 katika kaunti ya West Pokot. Mazingira yaliyowakaribisha baadhi yao yaliwatia moyo, lakini kwa wengine changamoto inaibuka upya kwa serikali kuu na ile ya kaunti hiyo kuimarisha mazingira ya wagonjwa. Adhuhuri katika hospitali moja kaunti ya West Pokot, Fabian Meli anakutana na wagonjwa. Imekuwa miezi 5 tangu wagonjwa wapate huduma kwake.
Tumefurahi sana, tumeshukuru serikali kwa kusikiza wito wetu.
Furaha yake imechangiwa zaidi na mabadiliko aliyopata katika mazingira yake ya kazi.
County government imetupatia equipments, tulireceive equipments ambazo tutaanza kufanyia kazi.
Kwake, kina mama wanaofika hapa kujifungua hawatakuwa na wasiwasi, kwani watoto watashughulikiwa kwa namna wanayostahili. Kilomita kadhaa kutoka Chepareria, Evelyn Omayo anapiga guu nasi akielekea katika zahanati anayohudumu. Barabara ambayo magari hutumia kufika hapa imeharibika, hivyo gari lina mwisho wake, lakini hilo halijamzuia kutekeleza wajibu wake.
Nilipata ya kwamba majority ya wamama wanajifungulia nyumbani, ndio nikaona ni heri nitafute namna ya kuoffer services za maternity. Nikachukua room moja kwa hii facility, kuna room yenye iko mbele hapo, na nikaenda nikaomba coach, delivery coach moja na also delivery bag. Nimepata mama wawili usiku.
Mazingira yake ya kazi yanasikitisha. Mbali na kitanda anachotumia kuzalisha kina mama, panapokuwa na wanawake zaidi hutumia godoro hili alilonunua mwenyewe. Kwa miaka 3 ambayo amekuwa hapa, Evelyn amewahimiza kina mama wafike kwenye zahanati wakati ni wajawazito na wanapojifungua. Lakini
These so many mothers, they're not really getting the comfortable environment for that free maternity service as it's known in Kenya. Zingine sasa kama wamama wanauliza iko tofauti gani kujifungulia nyumbani na kujifungulia hospitali, sababu hospitali utajifungua na utalala chini.
Watu wanazalishwa hapa?
Kai, this is a maternity.
Akiwa mwingi wa masikitiko, ananieleza wakati mgumu aliopata wakati mmoja akimhudumia mtoto aliyekuwa hali mahututi.
Mvua ilikuwa inanyesha na ni usiku, na wao walikuja kama saa 3 usiku wakaniamsha. Kuja kuangalia mtoto, niliona mtoto alikuwa ni kama ako yellow kabisa, alikuwa na difficulty in breathing. Mtoto mwenyewe ukimwona alikuwa so irritable, na barabara ni mbaya na hakuna pikipiki utaita. But on our way out, anyway, vile nakumbuka vile niling'ang'ananga na huyo mtoto. In between, before we reached the main road, the baby died as we were going. So that baby ended there.
Ubovu wa barabara panaponyesha ni changamoto kuu ambayo huzuia hata magari ya dharura kufika kuwachukua kina mama au mgonjwa yeyote yule anayehitaji matibabu ya kiwango fulani. Hivyo jamaa wa mgonjwa hulazimika kumbeba, kwani wakati mwingine pikipiki haiwezani na hali ya mtu. Japo wauguzi wamerejea kazini baada ya mgomo uliodumu takriban miezi 5, Evelyn Omayo ana uzito moyoni mwake, kwani iwapo hakutakuwa na mabadiliko katika vituo vya afya kama kile anachosimamia, basi huenda hataweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hata hivyo, gavana wa kaunti hii anajibu.
Wiki hii tumetable supplementary budget ambayo nimeketi chini na MCAs tukasema tuangalie one health center kila ward na tuinue mwaka huu ifike kiwango ambayo tutaweza kutuma clinical officer moja, wawili, watatu wa man hiyo zahanati. Alafu of course tutatuma nurses wa manage hiyo health center zingine, ile dispensaries. Mwaka hiyo ingine tunaenda ingine na ingine. So tunakusudia mwaka 5 inapoenda kuisha tuko na karibu health centers yenye iko na nguvu na uwezo karibu tano tano ama sita kila ward.
Utekelezwaji wa maazimio hayo yakingojewa kwa hamu na wauguzi wanaohudumu katika zahanati zilizo mashinani. Mashirima Kapombe, KTN News, kaunti ya West Pokot.